Hapa ni lango la kuingilia Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kesi ya mgawanyo wa mali inahusisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambayo imefunguliwa na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa Zanzibar, Said Issa Mohamed na wenzake wawili, ilikuwa inatajwa kwa siku ya leo, na leo ndio kwanza ilitaka kuanza kusikilizwa rasmi kesi ya msingi. Hata hivyo, kesi hii imeahirishwa kutokana na kwamba upande wa wadai wamekuja kuleta maombi mahakamani hapa wakihitaji nyaraka mbalimbali ambazo zimehusisha majukumu ya kiutendaji ya CHADEMA kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2024. Baada ya hoja hiyo, upande wa watetezi kwa maana upande wa bodi ya wadhamini wa CHADEMA na upande wa katibu mkuu wamekiri kupokea nyaraka hiyo, lakini wameomba siku 7 zaidi za kupitia na kujibu maombi hayo. Then pia upande wa wadai nao waje kujibu siku nyingine 5 za ziada. Na sasa shauri hili litatajwa katika mahakama hii mnamo siku ya Septemba 10 kwa ajili sasa ya mahakama kuja kusikiliza na kupitia maombi hayo ambayo yamewasilisha na majibu ya pande zote mbili. Nje ya viunga vya mahakama, wakili Hekima Mwasipu wa upande wa CHADEMA pamoja na kaimu katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika wamezungumza na wanahabari.
Leo kulikuwa kuna kesi ya msingi ambayo ni kesi namba 83/23 ya mwaka 2025. Kesi hiyo ambayo inahusu mali za chama leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kuformulate issues, kwa maana hoja ambazo zinabishaniwa ili twende kwenye usikilizwaji wa shauri la msingi. Lakini tarehe 26, siku ya juzi tukapokea maombi madogo kutoka kwa waleta maombi. Maombi hayo kwa Kiingereza wanaita maombi ya discovery, au ni maombi ambayo wao wanaomba wajibu maombi, kwa maana bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu waweze kupewa nyaraka, na nyaraka hizo wamezitaja kwenye maombi yao. Nyaraka mojawapo ni tamko la mali za chama za kuanzia 2019 mpaka mwaka jana 2024, miktasari ya bodi ya wadhamini ya kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile ripoti ya CAG kuanzia 2019 mpaka 2024. Wameomba minutes za vikao za kamati kuu 2019 mpaka 2024, na wameomba minutes za vikao ya kamati maalum ya Zanzibar ya mwaka kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile minutes za vikao vya secretariat ya kamati maalum ya Zanzibar kuanzia 2019 mpaka 2024. Sasa kiutaratibu kunapokuwa na maombi kama hayo tunatakiwa tuyajibu. Kwa hiyo kwa kuwa tulisave tarehe 29, 26 juzi, tumeomba siku 7 tuweze kuwajibu, na wao vile vile wameomba siku 5 kama wana majibu ya nyongeza waweze kuya faili mahakamani. Na kesi hii au maombi hayo yamepangwa tarehe 10 kwa ajili ya kusikilizwa, pamoja na kesi ya msingi ambayo nayo itakuja kwa ajili ya kutajwa, kwa sababu kisheria huwezi kwenda kusikiliza kesi ya msingi kama kuna maombi madogo ambayo yako pending mahakamani. Kwa kila kitu lazima kiishe kwanza ndio muende kwenye kusikiliza shauri la msingi. Hayo ndio yaliyojiri leo hapa mahakamani.
Tumefuatilia yaliyojiri mahakamani na kuna mambo machache
Tuendelee kusikiliza matangazo. Kesi za madai mbele ya zinaendelea.
ni vyema nikayasemea.
Civil kesi namba 193 2023, Star Investment dhidi ya Azania Bank.
La kwanza, kesi hii ilipofunguliwa sisi tuliweka mapingamizi mbalimbali ya kuipinga hii kesi,
Msajili wa kwanza mbele ya chama namba 68. Civil kesi namba 153 2023, Star Investment dhidi ya Azania Bank.
na kati ya mapingamizi tuliyoyaweka ni pamoja na pingamizi ya kwamba hawa walalamikaji
Msajili wa kwanza mbele ya chama namba 68.
hawakuwa wameonyesha cause of action, kwamba haya mambo wanayolalamikia yalianza lini, msingi wa malalamiko ni yapi. Kwa kimsingi tulionyesha kwamba malalamiko yao hayakuwa na msingi wowote, madai yao hayakuwa na msingi wowote.
Tuendelee matangazo.
Sasa mapingamizi yetu hayo yalitupiliwa mbali, lakini leo walalamikaji sasa wameleta maombi kuanzia hiyo tarehe 26 mwezi Agosti, na leo mahakama imetaarifiwa kwamba wanaomba nyaraka, wanaomba muktasari ya vikao vya kamati kuu kuanzia mwaka 2019 mpaka 2020, vya sekretarieti ya taifa, sekretarieti ya Zanzibar, vikao vya bodi, matamko ya mali ya kila mwaka ya chama, taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Kesi ya jinai dhidi ya Mheshimiwa Bunyale, criminal session namba 42 68 2025, CPB dhidi ya Mohamed Athmani Mohamed. Msajili ya kwanza mbele ya chama namba 76. Kesi dhidi ya Mohamed Bunyale, kesi ya jinai, criminal session namba 42 68 2025, CPB dhidi ya Mohamed Athmani Mohamed. Mawakili wa serikali, mawakili wa utetezi, tuanzie refa ya kwanza mbele ya chama namba
Maombi haya walioyaleta yanathibitisha Kwamba walalamikaji hawa kwa kweli hawakuwa na madai yoyote ya msingi, na sasa ndio wanatafuta namna ya kutengeneza madai. Sasa sisi tutayapinga haya maombi yao. Sababu za kuyapinga na mambo mengine yanayohusiana na kuyapinga sitayazungumza hapa, na mawakili wetu na sisi walalamikiwa tutayashughulikia. Tutayapinga haya maombi yao ya madai ya hizi nyaraka mbalimbali kwa hoja mbalimbali. Lakini kuleta kwao tu madai haya sasa hivi wakati ambapo kesi ilikuwa imepangwa ianze kusikilizwa ni ushahidi tu wa wazi kwamba hawana malalamiko ya msingi, na kwa kweli wanapoteza muda wa mahakama na wanapoteza muda wa chama, na kesi hii inaendelea kutumika kukikwamisha chama kufanya baadhi ya shughuli zake za msingi. Kwa mimi rai yangu kwenu wana Chadema na wapenda haki, kwanza ni kuwashukuru tena kwa mara nyingine kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi mahakamani. Lakini kwa sababu kesi hii iliambatana na kuomba zuio la shughuli za kisiasa na zuio la kuhusiana na mali za chama, ili lile lengo lao lisitimie, kwa kuwa ile amri ya kwanza ya jaji ya kuzuia shughuli za siasa inamhusu katibu mkuu na bodi ya wadhamini peke yake, haihusu viongozi wengine wa Chadema na wanachadema wengine nchi nzima. Amri ya pili ndio inatuhusu sote, ya matumizi ya mali za chama. Rai yangu ni viongozi wa Chadema nchi nzima kuendelea na shughuli za chama bila kutumia mali za chama. Na mimi naamini hilo linawezekana kabisa. Tulishaunda huko chama huko nyuma Chadema Family, na tukaamua kukifanya chama hiki kuwa ni familia tunayoshirikiana katika mambo mbalimbali. Chadema Family itumike nchi nzima kuendeleza shughuli mbalimbali za kijamii za chama, shughuli mbalimbali za kisiasa za chama. Na ajenda yetu kuu katika kipindi hiki, naendelea kuweka mkazo tu, tuendelee na mapambano ya no reforms no election. No reforms, no election. No reforms, no election. No reforms, no election. Kwa hiyo nasisitiza tu kwamba sisi wengine kuzuiwa, bodi ya wadhamini na katibu mkuu, kusiwazuie nyinyi kuendelea na kazi za siasa. Niwaombe vile vile wanachadema na Watanzania kujitokeza kwa wingi sana mahakamani hiyo tarehe 10 saa 4 asubuhi. Tusichoke mpaka haki iweze kupatikana. Wasaliti watatu hawawezi kushindana na nguvu ya umma ya Tanganyika na Zanzibar. Namna ya kuwaonyesha kwamba hatuchoki na haturudi nyuma ni kuendelea kuwepo kwa wingi kweli kweli mahakamani. Katika kipindi hiki korido za mahakama zimekuwa ndio kama ofisi zetu, ni kama sehemu ya mapambano yetu. Tunasubiria wapange kesi ya mwenyekiti Lissu, tutautaarifu umma juu ya hatua zitakazofuatia. Lakini ipo kesi nyingine leo inaendelea Babati Manyara, ambapo chama tumefungua kesi dhidi ya msajili wa vyama vya siasa kuhusiana na matendo ambayo msajili ameyafanya dhidi ya chama. Kwa hiyo wale wa Dar es Salaam msikilize vile vile kitakachojiri kwenye maamuzi yatakayotokea Manyara. Kwa tuendelee na mapambano mitaani, lakini tuendelee vile vile na mapambano mahakamani mpaka hatimaye haki itashinda. No reforms, no election. No reforms, no election. Asanteni sana.